Shalom, shalom, jambo taifa ya Bwana, mahali popote unajikuta, tunakualika mwaliko ya nkundi tunayo, tuko na nkundi nzuri, hiyo itafanika le 25 hii mwezi ya 6 juin. Ni aliko nzuri inaitwa kwa watu wote, waimbaji, wafanyabiashara, wa autorite, wapastori, wa profeti wote. Hakuna kanisa, hakuna kabila. We kanisa gani? We mizilma, katolike, protestant, wote wa kanisa lote unaalikwa. Mwaliko yetu na kuita, tuko na mkutano mnene sana, inaelekea wa profeti wakubwa sana wanapofanya miujiza, viwete wanatembea, vipofu bimeona, wataso wamezala, wamaskini wamepata kutajirika. Mungu wa miujiza, tunakualika. Ni mkutano mkubwa sana itafanyika humu Lubumbashi, muvile yetu ya Lubumbashi, mu quartier Kra, avenue Laurent Désiré Kabila, en face na sous-station ya SNEL, inaandikwa kanisa JLM, Jésus Lumière du Monde, 30e CPCO, inaongozewa na huyu mwenye anapongea hapa, Grand Prophète Eli Mutongwe Waleza. Kuna walikwa wengi, tuna baba yetu representant Betavimbu ya Kalulwa, tuna Prophète Molili Elisha Molili de Tanzanie, Dar es Salaam, tuna Jose Mbuya de Likasi, tuna Isaya de Malemba Nkulu, tuna Esther de Kiolo na wapastere wengi sana wamekuja, tuko nao mahali pale. Tuna Pastere Iluse de Mpumpi, watumishi wengi wanakuja mali hapa, na yeye secretaire general Reverend Umba tunaye hapo. Watu wengi wanaalikwa kufika hapa, makorale nyingi ya Kolwezi, Likasi, Fungurume, Kakanda, Mamija kwa chana chana, Kasumbalesa, Kipushi, na yeye Reverend Pasteur Michel de Kipushi yuko pale. Mwaliko yetu inakuitwa huyo kutwe mkundi. Umeteswa sana, umetabiriwa maneno mingi, lakini teme tuko nayo ni Mungu wa mapendo. Mapendo ya Mungu haikuwa mpaka kwa Abrahama, kwa Isaki na Jacob. Yule yule alikuwa zamani, yuko na leo na atakuwa hapo. Mapendo yake inaonyesha kama alituma Yesu pa ulimwengu aitukufuye sisi tupate wokovu na tupate uzima. Sasa Mungu wetu atashindwa kutenda miujiza kwako wewe namna gani? Njoo ndugu yangu, tunakuita, karibia sana, mwaliko ni kwako. Uwe wapi, uwe wapi, umeomba nyingi, umepanda milima, umefunga mafungo, umeenda majango, umetabiriwa, umeandika makaye nyingi, imejaa matabiri, lakini tabiri zote haiko tabiri. Tabiri inapaswa useme na itendeke. Kuu ya Mungu akutendee na Mungu anapojua. Tunakusubiri sana, karibu sana ndugu yangu, mahali popote unajikuta, vile yote unajikuta, hata uko Kinshasa, uko wapi, uko wapi, kuja Mbuji-Mayi, Kananga, uko wapi, karibu sana. Mkutano hii ni mkutano kwako, uko Goma wapi, karibu Kalemi, ni mkutano mkubwa. Fika ndugu yangu, tunakukaribisha. Fika, wachungaji wengi wa prophet, wa bishop weko pale, na wale wanaposikia uko unatenda miujiza itatendeka hapo. Nani alikwambia sema utafanikiwa? Nani alipokuambia sema wewe utatendewa? Nani alipokuambia sema wewe utazala wala hautaolewa? Nani alikwambia sema wewe hautapata kazi wala ulifungiwa ile kifungo unafungwa? Yesu alipupa, alituletea uruhusa ya kufungula wafungwa. Kile tutapofungua hapa na mbingu inafungula, kile tutafunga hapa na mbingu inafunga. Karibu sana. Hiyo ni sauti ya Grand Prophet Elia hapa Lubumbashi. Karibu sana, tunakuita. Adrese yetu Kraizine kwa entre ya vile ya Lubumbashi. Ukafika tu pale pafina peko na biro la police, motara wote utakuta pale, niambie pa kanisa JLM, Jésus Lumière du Monde, ni karibu tu, ni 600 metre na pale pare. Karibu sana, ni en face na sous station ya SNEL. Eglise inaitwa Jésus Lumière, ni nkundi iko inje, haiko mkanisa, iko inje, watu wengi. Karibu sana, fasi ziko.
Karibu sana. Kama uko mchungaji ukafika, kabla ya kufika utwambie hiyo namba watakutiria huko, ita, tunaona nafasi gani ya kukuweka mchungaji, uko prophet, karibu. Hata uko na kanisa zingine umeomba kanisa zako abiende mzuri sana, fika, tunakualika. Ndiyo, hiyo ni sauti ya Prophet Eli Mutongo Waleza, mtoto wa Banza Bailon Bya Malwa. Karibu sana, tunakukaribisha. Ndiyo, Mungu atubariki.